Wa Mungu walio hai hapa ndani ya siku ya leo.
Amen.
Hey, hey. Kuna vilio ulivyo navyo kwenye maisha yako ni kwa sababu ya utambulisho ulionao katika maisha yako.
Yes.
Mm.
Yes.
Kuna malaika amehama, sio ameendea frequency gani usiku wa leo.
Oh,
Yule malaika Jumapili alikuwa amekaa mitaa ile pale, simuoni leo. Leta wingu hapa.
Jesus. Woo. Amen.
Vibao na majina yao yanawatofautisha katika mambo yao ya mwili hapa duniani.
Yes.
Na ndio maana sasa, kwa mfano leo tu ukisema tu jamani, kuna mhubiri mkubwa duniani, ukisema tu kuna Benny Hinn, yaani hata mtoto mdogo utakuta kwamba anamjua Benny Hinn ni nani. Tukitaja hapo kama TB Joshua utakuta mpaka ndio kabisa vitoto vidogo vinafahamu kwamba Emmanuel TB ni kitu gani kwenye maisha yao.
Yes.
Naongea na watu walio macho hapa ndani.
Yes.
Kwa nini tukisema kwamba prophetic challenge, watajua kabisa kwamba huyu ni Bushiri amekaa mahali hapa.
Yes.
Ninaongea na watu wa Mungu ndani. Manake ni utambulisho ambao umewatambulisha mpaka wakatambuliwa katika mambo ya mwilini, katika mioyo ya watu na maisha ya watu.
Yes.
Yeah.
Yes.
Kuna magari hapo nje yamepaki hapo nje. Pale pale kuna magari na namba tofauti tofauti pale. Kuna T 856 DCP. Ni tofauti sana na T 212 DFJ. Ninaongea na watu walio macho hapa ndani ya siku ya leo. Lakini bahati nzuri ama bahati nyingine mengine pengine namba zote zimegeukia huko. Naongea na watu hiyo ni kwamba hata ikitokea tatizo, wajue kwamba ni gari gani limefanya matukio mahali, ama limegonga mtu, ama limeleta ajali, ama limeleta kitu gani, maana ni utambulisho wa kimwili mahala pale.
Yes.
Na ndio maana ukikutwa gari yako inafanana na plate number na gari nyingine, lazima hayo magari yatazuiliwa mpaka zipatikane ufumbuzi kwamba shida imetokea wapi mahali hapo.
Yes.
Inaweza zikafanana kwenye ile DFJ, lakini kwenye zile habari za T 212 haiwezi kutokea hata siku moja.